Nalenga kuufahamisha umma kwamba tasnia ya habari kupitia Jukwaa la Wahariri Tanzania itakuwa na mkutano mkuu wa mwaka. Mkutano huu wa mwaka unafanyika maaluma ni retreat, lakini pia tunao mkutano mkuu wa mwaka. Hii mikutano inafanya mambo yanashabihiana lakini yanatofautiana kidogo. Katika mkutano mkuu wa nane tangu Jukwaa la Wahariri limeanzishwa mwaka, mkutano mkuu wa nane utalenga kuzungumza mambo yafuatayo. Lakini kabla ya ambayo yatazungumzwa, wanachama 130 kati ya wanachama 167 tayari wamethibitisha kushiriki na wanaendelea kuthibitisha kwamba watashiriki, kwa sababu tuna utaratibu wa kila mtu kuthibitisha kwamba atashiriki, na akitaka kushiriki lazima awe amelipa ada ya mwaka na lazima awe mwanachama hai. Kwa hiyo wanachama 130 wamekwisha thibitisha kutoka nchi nzima, na kwenye ratiba mliyoiona ya mwanzo, kama mmeshaiona, inaonesha kwamba mkutano unaanza tarehe 6 leo kwa maana hiyo. Lakini hiyo tarehe 6 tunaanza kwa maana ya kwamba wale walioko mikoani Mwanza, Morogoro, Kilimanjaro, Mara waweze kusafiri kufika Dar es Salaam, kwamba wafike hiyo tarehe 6. Alafu baada ya hapo tarehe 7 tutakuwa na ufunguzi ambao huo ufunguzi tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry Silaa. Amekwisha thibitisha na amekubali kuwa mgeni rasmi, na hii itakuwa ni mara ya kwanza Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa tangu alipoteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Julai 21 mwaka 2024 kukutana na vyombo vya habari, kwa maana ya kwamba hajakutana taasisi yoyote ya kihabari. Kwa hiyo kesho yeye kwa mara ya kwanza kukutana na vyombo. Kwenye mkutano huu yapo mambo kadhaa ambayo yatafanyika, lakini pia sio yeye peke yake watakao kuwepo. Tumemwalika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini pia tumemwalika mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Edward Mpogolo, na wote wamethibitisha kwamba watakuwepo. Mkutano huu tutaufanyia pale Ilala kwenye ukumbi wa Mafao House wa NSSF. Itakumbukwa mwaka jana mkutano huu tuliufanyia mkoani Lindi kwenye uwanja wa Ilulu. Zamu hii tumeufanyia Dar es Salaam. Tuna utaratibu wa kuzunguka mkoa kwa mkoa katika mikoa ya nchi hii, kwa sababu jukwaa ni la nchi nzima, sio la Dar es Salaam au la mikoani peke yake. Kwa hiyo katika mkutano huu pamoja na ugeni huo mzito, tutajadili na kuingiza wanachama wapya. Angalau tunatarajia kupokea wanachama wapya 25. Maombi ni mengi na tunaomba tusaidiwe katika hili tueleweke. Maombi ni mengi, tunayachambua, tunachambua vigezo vya uzoefu, kiwango cha elimu. Maana Jukwaa la Wahariri tumeweka kiwango cha elimu ambacho wengi wanakikimbia. Tunasema sisi mwanachama wetu ni lazima awe na shahada ya kwanza. Sasa hii inatugombanisha na baadhi ya watu wanasema, oh bwana, sasa tuna uzoefu na nini. Lakini sasa ndiyo masharti yenyewe. Kama unavyoingia kwenye chama cha wanasheria Tanganyika, wanakuambia kwamba unaweza kuwa umesomea sheria ndiyo, lakini lazima uwe wakili. Kwa hiyo kama hujawa wakili huwezi kuingia pale. Sasa na sisi sifa ni kwamba lazima mtu awe na shahada ya kwanza. Lakini sio shahada tu, lazima awe amefanya kazi kuanzia miaka 10 na kuendelea. Kwa hiyo tutaingiza wanachama wapya 25 ambao wametimiza hivyo vigezo. Hatusemi wengine hawajafikisha. Unakuta ana kiwango cha elimu lakini kuna sehemu fulani ambapo hajatimiza baadhi ya matakwa. Tutakuwa na mada kuu mbili katika mkutano huu. Mada ya kwanza itahusu utendaji wa vyombo vya habari. Utendaji wa vyombo vya habari, tunaangalia katika huu mwaka mzima tangu tumeanza ile mwaka jana Novemba mpaka sasa hivi ni mambo gani yametokea kwenye taaluma yetu, tutayajadili.
Je, taaluma yetu tumefanya jambo gani ambalo ni zuri kama waandishi wa habari? Taaluma yetu tumepatia wapi na tumekosea wapi? Kwa maana tusipojifanyia tathmini ya kujua kwamba je, tunakwenda vizuri au hatuendi vizuri, tunaweza kujikuta kwamba, kwa maana wahariri ndio wanapokea taarifa kutoka kwa wanahabari na ni wa mwisho kuzipitisha. Na hapa ieleweke, ukisema hivyo baadhi ya watu wanauliza social media. Tunao wanachama ambao wapo kwenye social media, tunao wahariri ambao ni wanatokea kwenye social media. Tunajua zipo social media nyingi, lakini wale ambao wanafikisha sifa na wale ambao ni wanachama social media ambazo ni wanachama wa TEF, ukiangalia maudhui ambayo yanatoka kwenye zile channel utakuta kuna weledi fulani ambao unatembea mle kutokana na vikao kama hivi ambavyo mara kwa mara tunajadiliana. Kwa hiyo katika eneo hili jambo kubwa ambalo tunakwenda kujadili ni jinsi gani ambavyo sisi kama wahariri ambao tuna ujuzi na uzoefu wa muda kidogo katika tasnia hii, na wengine wana uzoefu wa muda mrefu. Tuna wanachama ambao wamefanya kazi kwa miaka 45, kuna wanachama ambao wamefanya kazi kwa miaka 52, kufanya kazi sio kwamba umri wao. Kwa hiyo katika hali hiyo tunaangalia jinsi gani tutakavyorithisha ujuzi tutakaowapata kwa hao wazee kina Sadiki, kina Mzee Salim, hawa kina Mama Eda Sanga, jinsi gani uzoefu walionao watakavyoweza kuuhamishia kwa hawa vijana, na hawa vijana wakachukua ujuzi walionao wakaunganisha ule ujuzi wa teknolojia ya kisasa ya mitandao ambayo wazee hawana. Kwa hiyo wakaunganisha ubora wa uzuri wa habari na ujuzi wa mitandao, ili mwisho wa siku wakazalisha maudhui ambayo yatakuwa ni mazuri. Mada ya pili tutaangalia uchumi wa vyombo vya habari. Tunajua mwaka huu mwezi Juni iliwasilishwa taarifa ya hali ya vyombo vya habari nchini mbele ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia vyombo vyetu vina hali gani kwa sasa, tufanye nini ili tuweze kuimarika zaidi. Lakini jambo zuri ambalo tumesema tuanze nalo sisi kama wahariri, tuache kulialia sisi kama vyombo vya habari. Yaani hatutabadilisha hali zetu kwa kila siku kulia hadharani, kusema oh, unajua tuna hali mbaya, tuna hali mbaya. Tufanye kazi kubadili hiyo hali mbaya kuwa hali nzuri, kwa sababu tunavyo vyombo vya habari ambavyo kweli vinafanya kazi nzuri katika eneo hili la kulipa watu wake kwa wakati, vinalipia watu wake bima, watu wake nauli, vinahakikisha correspondents wanalipwa. Sasa tubadilishane ujuzi kwamba ninyi chombo fulani mnafanyaje kuwalipia watu wenu bima, ninyi chombo fulani mnafanyaje kutowalipia watu wenu bima. Kwa hiyo tukiunganisha ule ujuzi tutakuwa tumeijenga hii tasnia. Na kwa kweli kwa sasa tumeazimia ambalo tunakwenda kulifanya kwenye huu mkutano kwamba kwa kweli badala ya kuwa tunajitokeza hadharani kulia kwamba vyombo vya habari vina hali mbaya, tujitokeze hadharani kueleza tuna mikakati gani ya kufanya biashara ili vyombo hivi vifanye biashara na vitoe huduma ya habari pasipo kila siku kilio ni kile kile. Mna ngoma ikipigwa sana, si mnajua inapasuka. Ukiacha hayo, kauli mbiu yetu inahusisha weledi wa kitaaluma kwa uhimilivu wa vyombo vya habari. Tunakwenda kuijadili nayo kama mada kwamba weledi, professionalism, kwamba ikipotea professionalism kwenye taaluma, basi ndio tutajikuta tunafanya mambo ambayo wakati mwingine pengine tusingeyafanya. Lakini sasa kwa kuwa tunakuta hali ngumu ya kiuchumi, tunakuta katika mazingira ambayo ni vigumu sana kujiendesha iwapo hatuna weledi wa kitaaluma. Kwa katika hali hiyo sasa tunakwenda kuongeza nguvu ili wahariri kazi hii tuifanye na waandishi wa habari tuifanye si kama mengineyo, bali iwe kazi ya msingi. Kwa mtu akitoka nyumbani, atoke nyumbani, afike kazini, na akifika kazini aendelee na kazi kwa mjibu wa sheria.